Baada ya kauli ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuwa wapo mawaziri wanaomtukana Rais Samia Suluhu Hassan, imemuibua mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema akishangaa juu ya jambo hilo na kusema inabidi Watanzania wampe pole Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Lema ametoa kauli hiyo Aprili 12, 2024 akihutubia mkutano wa hadhara katika viwanja vya Manyema mjini Moshi na kuhoji nani anapenda rais wa nchi atukanwe, na wananchi waliohudhuria wakamjibu hakuna. Naye akasema itabidi aliye kwa kuwa rais aliyemrejesha nchini anatukanwa. Makonda ameitoa kauli hiyo huko Monduli mkoani Arusha katika uzinduzi wa kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Edward Sokoine ambaye ilihudhuriwa pia na viongozi wa kitaifa akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Dr. Philip Mpango, waziri mkuu Kassim Majaliwa na mawaziri wengine, viongozi wa CCM, viongozi wa dini na wananchi. Akizungumza mbele ya rais, Makonda amewataka mawaziri wanaotuma watu kumtukana rais kuacha mara moja, na kwamba kama wataendelea Jumatatu wiki ijayo atawataja kwa majina yao. Kauli hiyo ndiyo iliyomuibua Mheshimiwa Lema aliyewahi kuwa mbunge wa Arusha mjini, hivi sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Kaskazini, Godbless Lema akisema tumpe pole Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na mawaziri, mie nitalia alinirudisha nchini. Ni baada ya kauli iliyotikisa mitandao ya kijamii, kauli iliyotikisa wanasiasa, kauli iliyogusa vichwa vya waandishi wa habari kwamba inakuwaje anafahamu watu wanaotumwa kwenda kumtukana Rais Samia Suluhu Hassan, na akibainisha kwamba miongoni mwao wapo mawaziri na anawafahamu kwa majina, kama hawataacha basi atawataja kwa majina na Mheshimiwa Rais ataweza kuyafahamu. Hii ni Tupo Media, salia nasi kwa habari nyingi.